Kuingia ndicho ambacho tunakimaanisha mzee wa kazi. So mambo ni sodakta, eh?
Mambo yako fresh kabisa.
Leo hatimaye umefika hapo.
Nimefika mapema kabisa.
Bila nongo aina yoyote.
Nimefika mapema sana.
Karibu sana Ninja. Najua una mengi sana ya kuzungumza na mengine ulikuwa umeshaanza kuzungumza, ila pia na hapa unajua utayamwaga zaidi. Tupo live Dodoma TV sasa hivi na huyu hapa ndo Mr. Gucci. Hongera bwana, ngoma zako zinakuwa zina bahati ya kuchaguliwa sana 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 sana.
Mimi nashukuru sana. Uwezo unajieleza.
Ni uwezo unajieleza.
Of course.
Nimetoka nje kati hapa ngoma inaimba alafu Alfred akasema, hivi ngoma ni ya Gucci, mbona ngoma inakuwa kali sana hii? Nikasema ni kwake anajitahidi, unajua ile kumkomeshia mtu anajitahidi.
And
Ila umejipata. Naona mwaka umeanza vizuri baba.
tumeanza vizuri, tuko na jukwaa la wasanii mkononi. Of course.
Ni ngoma fulani ambayo nadhani hata wewe kutarajia kama inaweza ikawa na mapokeo ya namna hii.
Ni kweli kabisa kwa sababu ilikuwa ni ghafla, nilienda studio ghafla.
Mm.
Kwa hiyo vitu vilienda haraka haraka, lakini ngoma imekuwa na mapokezi makubwa sana.
Oh yeah. Ni noma sana. Na baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nataka kuvisema labda na vimewafikia walengwa.
Kila mtu amepata ujumbe wake. Message imefika tuseme kwa 100%.
Message imefika kwa 100%. Na kwenye kufika message, raia yoyote, kuna yoyote ambaye hajapendezwa amekucheki direct DM kwa wale ambao walikuwa wameshawataja.
Wapo tuseme ni kama nusu hivi ambao nimewazungumzia wameniface kwamba da umefanya lakini sio kweli.
Yeah, umefanya ile sio kweli.
Nadhani ni kwa sababu watu walitegemea labda itakuwa kawaida, lakini kila mtu tumepiga kwenye tumepunch, tumepiga kwenye mshono tunasema.
Yeah.
Mm.
Mimi nilikuwa natarajia watakuwa wengi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wamechapa wachache.
Tunachokoza.
Watakao kuja baadaye.
Unajua kuna watu ambao ni wasanii alafu ni mashabiki wa wasanii wengine. Kwa hiyo ukiwapiga wasanii wao na wao inakuwa
Kama inawaumiza hivi.
Wanainuka na wenyewe kwamba kumekucha. Moja kati ya project yako kubwa ni hapa Sindano.
Of course.
Jinako ni kwamba ilishirikishwa. Tukitarajia kwamba kwa mwaka huu ambao umefanya kazi na Jinako, project ambazo zitakuwa zinaendelea kufuatia hapo ni kubwa zaidi kwa wasanii ambao tutakuwa tunawashirikisha tena. Tukashangaa kwa muda mrefu. Nini kilisababisha ukimwi?
Unajua project ambayo nimefanya Jinako ni project kubwa sana, alafu tuliweka investment ya kutosha. Kwa hiyo kwa muda ambao tumekuwa kimya ni kwamba tunatafuta fund, yani tuna dunduiza dunduiza tupate capital ili tukishindua tunapiga dude la maana. Lakini ndio maana sasa hatukai kimya ili mashabiki wasitusahau kabisa, tunatoa hizi diss track ili kuondoa ule ukimya. Lakini mwaka huu si unajieleza kabisa ni mwaka wa kuforce. Kwa hiyo lazima kutakuwa na project nyingine kubwa.
Kwa hiyo jukwaa la wasanii sio official track.
Sio official track.
Ni diss track.
Oh, ni diss track tu.
Ni diss track.
Kwa hiyo changamsha genge ndio hiyo hapo ambayo tunaiita sasa.
Of course, yeah.
Na ukachapa. Ulipata connection zingine baada ya kuachia hapo wimbo wa na Jinako kwamba kuna wasanii walitamani kufanya kazi na wewe kutokana na namna ambavyo unafanya na uwekezaji wako.
Of course, Sindano ni ngoma kubwa sana, alafu nimeonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hata kama sipati watu direct, lakini kama unataka kufanya kazi na mtu alafu akakuuliza bwana project gani ambayo umeshaachia, ukimwekea Sindano kidogo unakuwa kuna urahisi sana. Kwa hiyo of course mimi naweza kusema Sindano ni track ambayo imeniheshimisha sana.
Oh.
Yaani ikianza tu verse ya kwanza mtu anasema tuingie studio tukaue mwanangu, una kitu.
Oh yeah. Chape.
Una kitu.
Na kitu kinafanyika cha kutosha.
Yeah.
So kuna track zingine ambazo rekodi labda na wasanii ambao ulikuwa unatamani kufanya nao kazi.
Track zipo track ni bado tu hatujaziachia kwa sababu tunaziandalia budget. Kwa hiyo track zipo. Papa na nyimbo zangu nyingi sana papa. Nyingi sana nazo pale.
Yeah.
Jana nilaumu ananiambia bana achia audio. Achia, mbona ngoma uachie, lakini track zipo nyingi, tumeshirikisha wasanii wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunajitafuta, mwaka huu lazima tutapiga mawe.
Bado unajiweka kwenye list ya wasanii ambao wanawekeza zaidi kwenye mziki kuliko msanii yote Dodoma hapa kwa kizazi hiki cha sasa.
Hilo liko wazi kabisa, yani sio swali tena hilo. Investment inayofanya mimi sidhani kama kuna msanii mwingine anaweza kufanya.
Sio kwamba tu wanaweza kufanya, ila kwamba unahisi kwamba hawawezi kufanya kwa wasanii tulionao.
Yani mimi sijaona, kwa sababu ingekuwa anaweza ungeshajitokeza, kwa sababu mimi si investment sifanyi hata kwenye show zangu na invest sana. Sifanyi show tu kawaida kawaida. Yani package yangu kwenye show sidhani kama kuna msanii anaweza kufanya kwa Dodoma.
Lakini hata production yangu, material ninayopeleka kwa watu, bidhaa ninayoweka sokoni, sijaona mimi kama kuna msanii Dodoma ambaye amefikia.
Yeah.
Yeah.
Gucci, mimi nikurudishe kwenye hii hapa kazi yako mpya ambayo sasa hivi ndio natamba nayo ya jukwaa la wasanii.
No.
Mimi nimependa idea ya wimbo kwenye introduction, lakini pia ujumbe mzima ambao unapatikana kwenye kazi. Nataka uniambie nini kilikujia kichwani ukaona utengeneze huu wimbo wa jukwaa la wasanii?
Jukwaa la wasanii kwanza ni jukwaa, ni WhatsApp group ya wasanii wa Dodoma ambao ni maarufu kidogo kanda ya kati hapa. Kuna wasanii mpaka wa Singida hapo. Kwa hiyo ni group kubwa sana ambayo linatuunganisha sisi kama wasanii.
Yeah.
Nilikuwa nimeshafikiria kufanya hicho kitu nyuma kidogo kuanzia mwaka jana, lakini kulikuwa kumetulia kidogo. Sasa na nilienda kufanya hii ngoma ghafla kwa sababu nadhani kuna siku kuna msanii mpya walikuwa wanamfanyia promotion. Nikasema sasa haiwezi kuwa hivi hivi. Yaani sisi tupo, mbona hatupoi nguvu kama hii? Kwa hiyo nikamtafuta Dabo, tukaingia studio, tukatengeneza idea, tukaandika verse pale pale, tukamaliza. Na hii jukwaa la wasanii ni Dabo ndo ambaye ametoa jina la ngoma. Baada ya ngoma kuwa tumemaliza kila kitu, akasema kwa ulivyozungumza hivi ngoma jukwaa la wasanii.
Jukwaa la wasanii. Ni kweli kwamba kila mtu kimpango wake, yani kwenye jukwaa la wasanii humo katika hilo group la WhatsApp la Dodoma la wasanii.
Of course hamna kusapotiana babu, kwa sababu ukipandisha link mwingine anakuja anapandisha ya kwake, mwingine anakuja anapandisha ya kwake.
Kwake.
Kwa nini wewe unamfuata Dabo kutengeneza diss track alafu official track unaenda kwa Papa?
Kwanza kwenye michano mimi nadhani mimi na Dabo tuna chemistry kubwa sana, kwa sababu Dabo akipiga beat tunaambia umo umo tunaua na kweli inakuwa kitu. Lakini sio kwamba siwezi kufanya official track na Dabo, tushafanya zipo, na kuna ngoma ambazo tumefanya, kuna ngoma ambayo niliachia Msaliti ile yuko Papa, lakini Dabo pia kahusika mumo. Na kuna ngoma nyingine na tuna plan za kufanya hiyo combination ya Dabo na Papa, na sio tatizo kabisa.
So na attitude ya matusi ambayo inapelekea nyie wote kukutana hapo katikati, kwa sababu ukitaka kuimba vitu vingine kama uongelei mtu au uongelei kundi cha watu, ndo unaenda kwa producers wengine. Kwani huje kumpatia ngoma ambayo ni official, ambayo ni
Papa.
Ukinifuatilia vizuri ngoma ambazo nimefanya kwa Papa, ngoma nyingi nimeimba. Sidhani kama nilichana kwenye ngoma, lakini lazima na kuimba kupo. Papa ana ladha yake, lakini Dabo pia ana ladha yake tofauti. Mimi nikijiangalia mimi kwenye michano na prefer zaidi kufanya na Dabo.
Yeah.
Okay.
Lakini kwenye
Kwenye michano ya kuchana watu au kwenye kuweza kuimba imba ndio ilikuwa tofauti yako natokea hapo.
michano kwa ujumla mimi naona Dabo ni producer noma sana.
Yeah. Okay. Nataka kujua kitu kimoja, ilikuwaje mkarejea kwenye uhusiano mzuri? Najua wakati unajitafuta, moja kati ya producers ambao ulikuwa unatamani kufanya nao kazi alikuwa ni Double I. Ila kwa mimi ambaye najua haso zako za kimuziki kwa hapa Dodoma, najua huenda kuna baadhi ya kazi ulizisusia pale kwa Double. Ukasema bana, mimi bana huyu jamaa akashanizungusha sana sana, inawezekana ulikuwa unajitafuta. Ilikuwaje mkarejesha uhusiano wenu pamoja na Double? Anajua kabisa kwamba ulishakumnunia.
Sidhani kama niliwahi kumnunia. Of course hiyo kwanza ni muda mrefu sana. Nadhani nilikuwa hata sijafika hapa mjini, nilikuwa bado na niko Kongwa bado.
Yeah.
Nilikuwa msanii mdogo sana sana sana.
Yeah.
So mimi binafsi siwezi kusema kama kulikuwa na chochote, na ndio maana na hakuna resolution yoyote ambayo tulifanya mpaka kuanza kufanya kazi kabisa. Ni kwamba hiyo Dabo vipi shwari, njoo tufanye kazi hapo hapo karibu sana. Kulikuwa hamna misunderstanding yoyote kubwa kiasi hicho.
Yeah.
Ya, kiasi cha kwamba kuwe na usuluhisho. Hata sidhani kama yeye anakumbuka, sidhani.
Yeah.
Eti Dabo.
Double nani sasa?
Eti Dabo tena Gucci.
Yeah.
Kwa nini unamwamini sana Ngelangela? Baadhi ya kazi zako ambazo hata hii jukwaa la wasanii kabla haijatoka ulimtumia akasikiliza. Kwa nini Ngelangela?
Kwa nini? Kwani unajua mimi, kwani nani kakwambia yeye ananiamini?
Sasa anakuamini ndio maana anakutumia kazi zake.
Of course mimi nikishafanya kazi huwa najaribu kupata maoni ya watu tofauti tofauti, Ngelangela akiwepo.
Yeah.
Na hiyo ni kwa sababu pia ana sikio la muziki. Anaweza kujua hii ni kitu, hiki sio kitu. Na sio kwamba eti kila anachokisema ndo kiwe. Tunachuja kwamba Ngelangela akasema hivi,
Chukua hili sawa.
hapa kuna ukweli. Yaani tunachambua chambua yale mawazo.
Na mchakato kwa ni mrefu sana kwenye
Mchakato unakuwa
Kwenye
uchambuzi.
mrefu sana.
uchambuzi.
Kuanzia biti Mashairi, kila kitu.
Kwa mfano kwenye hii hapa ngoma ya jukwaa la wasanii, kitu gani ambacho Ngela alikiongezea ukaona yes?
Huyu kwanza hata alikuwa hajui kama naenda kufanya ngoma.
Yeah.
Nilienda nikafanya, nikarekodi, nikamaliza, nikamtumia, akaniambia sasa sikiliza.
Yeah.
Da bwana. Akaniambia sasa sikiliza hapa, kuna mtu umemsahau hapa.
Nataka umbamize.
Of course alitaja taja watu wengi lakini wengine tukaachana nao la.
Yeah, for the game, like for the
For the
Yes,
game, yeah.
game.
naelewa.
Yeah, nilitamani sana abamizi wa Taneli. Ndio ilikuwa kwenye target yangu achambwe kidogo, lakini kwa bahati mbaya ndugu yangu akasema mimi na target yangu. Suleia ni moja kati ya watu ambao wametajwa pale. Suleia moja kati ya watu ambao wanaheshimika katika game la kina dada. Na ukambamiza kama bila BSS asingekuwepo pale. Ni ukweli unahisi?
Suleia kwanza ni mshikaji wangu sana. Mshikaji wangu sana, na kabla sijaachia moja kati ya watu ambao niliwasikilizisha pia Suleia yumo. Nadhani unajua sisi kwenye game yetu ya rap kinacho, yani ukiwa unaandika mistari kinachokuja na ukishaona umepata mistari yako minne ile na vile vimekaa sawa unavi, lakini sio kama kila kitu unachokizungumza kina uhalisia. Suleia ametuwakilisha sana kwenye kwa upande wa Dodoma kwenye game ya rap huko kwenye BSS.
For real.
Lakini sasa hawezi tu kwenda kirahisi rahisi hivyo. Lazima watu na kwa haiwezi kuwa kawaida.
Hawezi kupenyeza.
Kwa hiyo tulikuwa tunamchallenge.
Akikujibu vipi?
Tunaishi naye.
Ne.
Hizo ndo kazi zetu sisi.
Unaishi naye.
Eti
Swali ni je, hebu muulize ile swali lako ulikuwa unataka.
nilikuwa nataka nimuulize hivi, kwenye hii ngoma ulivyomsikilizisha Suleia ya kwanza, Suleia hakuwepo. Alafu baadaye anakuja anasikiliza ngoma yupo. Nini kilitokea ukaamua umrudishe Suleia ndani?
Yeye kwa mawazo yake nadhani alinitafuta. Kwa mawazo yake alikuwa anajua ngoma zote mbili ninazo pindi muda namsikilizisha. Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni project imekamilika, ni hiyo ambayo nimemsikilizisha ni hiyo hiyo. Lakini kwenye mazungumzo pale Suleia akasema ungethubutu kunitaja usingeamini. Nikasema mbona kama mkwala huu.
Na kwa nini pigwe mkwara?
Kwa nini nipigwe mkwala? Nikamwambia big time.
Tutakiwa ukajitutumua.
Lakini sikumwambia kwamba naenda kufanya.
Yeah.
Ila nilipoamka kesho na vibe zangu nikamwambia double, ngoja tuje tuongeze vitu vitu hapo, ndo sasa akaongeza sasa Suleia.
Lakini umeshawahi kumdate 2017 hiyo.
Way back.
Okay.
Shakuwa mtu wangu.
Na alikujibu naona kwenye group hivi.
Niliona japokuwa
Hivi alikuwa mtu wako au ilikuwa ni kwamba tu mpotelea pote yani?
alikuwa mtu wangu kabisa kabisa kabisa.
Alikuwa mtu wako kabisa. Unapenda marapa?
Kwa maana ipi sasa?
Yaani sikuwa nao kwenye mahusiano.
Kwa maana hiyo ambayo umeniambia Instagram leo kwamba nishushe. Anapenda sana watu wa entertainment.
Of course mimi tunakuwa
Tuambie kwa nini ndugu yangu, kuna siri gani ipo hapo katikati?
unatakiwa, wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja, si ndio?
Yeah.
Takiwa muwe na mtu ambaye mnaweza kuzungumzia mnazungumzia lugha moja.
Mnazungumza lugha moja. Okay.
Endelea kuchunguza, kuna rapa mwingine tena. Hatusemi lolote ila ndivyo hivyo ambavyo ipo. So ukatoka hapa wale jamaa umewashikilia hadi kwenye maandishi, mabishano wale wakina Abi wale.
Wale ni tunasema wenye mili mikubwa kila mistari matusi. Gucci Milado aka Putin.
Bwana Putin.
Ule ndo mstari wao ule.
Wale jamaa haukuwaogopa kwa sababu ni moja kati ya watu wanasema na watu kwamba wana ubabe mwingi.
Sasa pia sasa kitu kingine labda usiwe mtu wa hip hop, lakini sheria ya kwanza ukishaamua kufanya muziki wa hip hop, kwa sababu hip hop ni majigambo. Majigambo maana yake unajigamba mbele za watu. Sasa ukiwa muoga maana yake achana na huo muziki.
Yeah.
So I fear no one.
Upo tayari kukutana naye?
Kabisa kabisa.
Na ujali wala nini? Unajisikiaje kwa kufanya kitu kama hicho alafu mwisho wa siku ni kwamba hakuna mtu ambaye mpaka sasa hivi amekujibu?
Inanikata, lakini pia kuna namna inanikata, lakini pia inanipa ujasiri kwamba kumbe naogopwa. Lakini pia mimi kitu ambacho sikitaki ni kujibiwa na mtu ambaye ni mwepesi. Inaondoa ladha kidogo.
Kabisa.
Yani tukisema tupeane asilimia mimi na 90 ana 10 inakuwa sio kweli. Nataka competition iwe kubwa kidogo. Hata mimi napata mzuko wa kuingia studio kufanya vitu.
Kuna swali ambalo silipendi kuliuliza, na sipendi pia kusikia mtu anaulizwa hili swali kuhusiana na game ya muziki wa Dodoma kuwa imekufa. Hivi wewe ukiangalia unaonaje katika harakati zako?
Mimi kiukweli sioni kama muziki game ya Dodoma imekufa kwa sababu watu bado wanafanya. Mimi nimeachia ngoma, Bani kaachia ngoma, Raydance kaachia ngoma.
Yes.
Imefia wapi sasa? Ni kuna baadhi tu ya watu ambao wame give up, ambao sasa wanaaminika kwamba wao, yani bila wao game ya Dodoma itakuwa haipo,
Wamekufa.
Imekuwa
lakini watu wanaendelea kufanya. Mimi na vijana Kongwa pale, nina vijana ambao
na mimi naona kabisa kazi zinaendelea.
Ai, naona.
wanakesha studio wanafanya, ni bado tu hawajaingia kwenye ramani, lakini game haiwezi kufa mzee.
Kuna kipindi uliachia ngoma kama mbili hivi ambazo kwa unaonyea Beyond ambao kwa unasema, au sio?
Game ipo.
Ila kwenye hii kama umepona hiyo.
Sasa wale
Wamejirekebisha matatizo yao, wameongeza juhudi kwenye kazi zao, ama ni kwamba umeamua tu kutokudili nao kwa sababu hata walikujibu lakini jibu la papa ndo alikujibu eh?
sasa alijibia uchochoroni. Haikuwa official, yani alijibu uchochoroni, mtu kachukua tu simu karekodi alafu kapost WhatsApp. Sasa hiyo sio kweli. Alafu ukiona watu hawakujibu, yani inapendeza sana mtu akijibu ndo unaendelea naye.
Yeah.
Mtu akinyanyua mikono mzee, hata silaha unashusha.
Unaachana nao.